News kubwa kuliko na leo tuko na Lody Music on this one. Ni aje mzee wangu?
Kama kawa nyama sana.
Nyama ni mwingi. Ah, ndugu yangu. Nimepewa mpya bwana leo kutoka Kenya TID bwana anasema eti kumbe wasanii wanaochipukia new generation mna vinyongo sana na wana wao bwana. Nikasema nikikutana na nyinyi inabidi mniambie wanangu. Kwa nini nyinyi mnaonekana mna vinyongo kwa brothers wenu tena?
Angetaja majina na ingekuwa vizuri sana kwa sababu mimi sio kila brother na ukaribu naye. Ya, lakini wale ambao niko karibu nao mimi fresh tunaongea, sinaga kinyongo. Ya, angetaja majina mtu fulani mtu fulani tungeelewa. Lakini anaposema, unajua sometime kutaja kitu kwenye kikundi kina uzuri wake na muda mwingine kutaja kitu kama kikundi kina ubaya wake. Ya, kwa watu ambao na ukaribu nao, I mean tunaongea mara kwa mara, hamna mtu mimi na ugomvi naye.
Hiyo inachukuliwa sasa kwamba kwa new generation yote mnaonekana kwamba kumbe nyinyi mna vinyongo. Kinyongo kinakuja sehemu gani? Kwamba nyinyi mnakuwa mnachukia mafanikio yao au nyinyi mnatamani kufika pale kwao? Hapo kinyongo kinatoka wapi?
Mimi nafikiri labda unajua issue inakuja labda sisi kwa sababu unajua vitu vingi sana tunafanya kwa sisi wenyewe kwenye issue za kuinuana nini. Unajua sisi what we need from our brothers ni wao kutuinua sisi. Lakini sisi hatuwezi kukaa chini na kuwaza kwamba sisi tuna uwezo wa kuwainua wao kwa sababu wao walishainuka. Ya, kwa labda ile tunavyosapotiana sana na inatakiwa iwe hivyo kwa sababu mabrother washa run over muda mwingi sana. Kwa inabidi sasa hivi sisi tusapotiane ili tufike ambapo mabrother wamefika au hata nusu ya mabrother walipofika na kuendelea. Kwa hiyo nafikiri maneno haya yanatokana baada ya kuona young generation, sisi new generation yetu tunasapotiana sisi kwa sisi labda. Lakini mimi nirudi kwenye pale niliposema mwanzo kwamba kwa mtu ambaye nimezoeana naye na ni brother, mi huwa natoa 100% sana kwenye support. Ya, kuna mabrother wengi sana mimi nimezoeana nao na waheshimu. Ya, mtu ambaye kwanza afu pia kila brother namheshimu, sema inakuja pale ambapo brother fulani mmemzoea, brother fulani hujamzoea. Ya.
TID wewe una ukaribu naye?
Hapana.
Basi ndo maana anasema hivyo.
Ya, hapana, hatuna ukaribu, hatujawahi kuongea, lakini na appreciate kazi zake. Ya, nishasikiza sana kazi zake enzi hizo, hata bado sijajulikana kama Lody Music, lakini ukaribu hatuna. Ndio maana nikasema kwamba labda anaongelea kwa sisi new generation ambaye wako na ukaribu na yeye. Mimi yani hatuna ukaribu sana na brother, lakini we good yani sijawahi kusikia ananiongelea vibaya, mimi sijawahi kumuongelea vibaya, napenda muziki wake, ya hivi.